Wazazi ni wazazi tu shekhe. Hata ukimwona hana hata shilingi 100, mzazi ni mzazi, ana hikima nyingi, hujui tu wewe. Unamdharau baba yako, unamdharau mama yako, eti kwa kumthamini mwanamke kakutamkia maneno kupitia fil khayshumi, katika mionzi ya pua. Bwana Abedi, mi unanimaliza. Basi na wewe unachanganyikiwa. Anakumaliza nini? Yaani akiongea fil khayshumi, watu wa tajwidi wanasema ile sauti inatoka fil khayshum, kutoka kwenye mionzi ya pua. Basi vile anavyozungumza kwa madoido anachanganyikiwa mtu. Mi bwana nakwambia hivi mume wangu, hapa uangalie mimi au mama yako, nani zaidi? Yule mama lazima aende kijijini tu, lazima aende kijijini. Yaani ushachanganyikiwa kwa kuongelewa puani tu. Unasahau fadhila za mtu mkubwa kama yule. Alo kunyenyekea akakutunza tunza, hujijui. Haja ndogo hapo hapo, haja kubwa hapo hapo, humjui mkeo, humjui mkweo. Kakutunza mpaka umepata akili. Yule wa kumdharau yule, eti kishamuona bora mkewe kuliko mama yake mzazi. Sababu hapa mama lazima arudi kijijini tu hapa. Mimi namjua mama yangu mwenyewe yule. Wewe unamjua mama yako vizuri wewe. Kuna wakati wewe ulikuwa huna akili kabisa. Haya, tuambie, unajua mambo yaliyotendeka alokufanyia wewe? Fanuti'uhuma fima fihi ta'atullah. Tunatakiwa tuwatii katika yale ambayo ndani yake kuna taa ya Mwenyezi Mungu. Ukiwatii baba na mama ndio umemtii Mungu, Sheikh. Zile zinaitwa sabilaini minallahi ila dunia, njia mbili kutoka kwa Allah kujia duniani. Njia zenyewe baba na mama, njia ulizopita lazima uziheshimu. Mungu anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Watukufu wa Islam, tunatakiwa turejee kwa Mwenyezi Mungu na haya yote tuyaangalie. Waangalie wazazi, waangalie watoto. Mungu kama kakupa, sio anakupa watoto wewe unawaachia tu, unawaachia tu, uwakumbushi ni nani Mwenyezi Mungu. Utaulizwa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachungaji na kila mmoja katika nyinyi ataulizwa kutokana na uchungaji wake. Sisi ni wachungaji, Sheikh. Kama una watoto wewe ni mchungaji baba yao. Kama una mke wewe ni mchungaji. Lazima tuangalie familia, sio kuwapa chakula tu ukawanenepesha, na kuwapa maadili mema.